Mnaweza panga, hiyo ingine mnaweza kupanga, lakini hii ya maendeleo hamuna historia ya kupanga. Ni kweli ama si kweli? Na kama mtu hajazoea kupanga maendeleo na miaka ndio hiyo imefika 80, sasa saa hii 80 ndio ataanza kujua vile ya kupanga maendeleo. Expert ya kupanga maandamano atakuja kupanga maendeleo kweli? So lazima tukubaliane watu wa Nyandarua, tusibahatishe na tusiweke mambo yetu mahali ambapo kesho tunaweza kuangalia nyuma na tukasema we made the wrong decision. Nataka niwaulize pia jambo la tatu. Nyinyi mnaosema ya kwamba mnakuja kutoa hapa mpeleke pale, mmekuwa na nafasi miaka 4, mmekuja na handshake, mmetukoroga kwa hiyo handshake. Ile mpango tulikuwa nayo ya Big Four housing ikapotea, universal health coverage never took off, ile ingine ya transformation ya agriculture haikufanyika, ile ya manufacturing ikakwama. Sasa nyinyi ambao number one hamuna historia ya maendeleo yoyote, ile imefika hapa ndio sisi tumefanya ikafika hapa, nyinyi hamkukuweko. Number two, mmepata nafasi ya miaka 5, badala ya kusukuma ile Big Four, saa hizi tungekuwa kiwango ingine, mlikuja mkaisambaratisha. Mpaka leo miaka karibu 4 tulipoteza kwa kuvutana tu, sijui rege, BBI, oh, miaka 4 imepotea. Sasa nyinyi hamuna historia number one ya kufanya maendeleo yoyote. Ile serikali imefikisha hapa ni serikali yetu tulitengeneza tukaifikisha hapa. Nafasi mlipata kidogo kwa handshake, hamukujenga juu ya ile foundation tulikuwa tumejenga first term. Mlikuja mkasambaratisha ile mpango yote ya Big Four. Itawezekanaje ati tuwaamini nyinyi hamkutusaidia kufikisha maendeleo hapa? Nyinyi mliokuja kusambaratisha mpango yetu ya Big Four, ati tuwaamini ya kwamba mnaweza kusukuma Kenya ikaenda hapo mahali pengine? Mahali wanaweza kupeleka watu Kenya ni kurudisha tu nyuma. They cannot take it anywhere else. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? So nataka niwaulize watu wa hapa Nyandarua, tuelewane, tujue tunaenda vipi, tujue tutaenda namna gani, kwa sababu hata tukileta hiyo watu ya Azimio hiyo ya tikiti ya madharau, wanajua hii barabara ya Captain mahali imefika, sijui hawajui, watajua Wanjohi iko wapi, watajua Ndonyenjeru iko wapi. Sasa by the time wanatafuta Google Map, si miaka 2-3 imeisha. Ama ni aje watu wa Nyandarua? Neguo kana tiguo? Tunaelewana? So ndio tumekuja hapa kwa sababu ile mpango yetu ya Big Four ambaye tulikuwa tumekuja nayo kwenu, kwa sababu hatukuandikiana, ndio hawa watu walikuja wakaihijack, wakaiharibu, wakatupeleka msituni, wakatuingiza kwa rege, miaka ikaisha. Vijana ndio hawa sasa hawana ajira, na Big Four ndio ilikuwa supposed kupanga mambo ya ajira. Tunataka tukubaliane leo, ile mipango itatuzalishia ajira Nyandarua, na hiyo mipango tutaandikiana, ndio mtu asilete tena mambo ya kuzungusha sisi. Tuwe na mpango ambaye inajulikana, ambaye tumeandikiana, ndio tuende mbele pamoja. Nyandarua tumekubaliana? Tumeelewana? Muko tayari tuongee? Muko na maneno ya kuongea? Muko na mpango ya maendeleo hiyo ya uchumi, ndio tujue vile pesa itapatikana ya kufanya biashara, si ndio? Asanteni sana na karibuni kwa hii mkutano.
Harambee! Harambee! Haya, tunaanza na sector speakers. Mtu wetu wa kwanza ni wa dairy farming, Kenneth Wachira. Kenneth Wachira.